آمالنا بالله ودعاؤنا لله، لا نستعين سواه، لا نرتجي إلا لطف اللطيف يفوح، نغدو به ونروح، نور يغيث الروح من ذكر اسم الله.
لا تصلح الأحوال إلا بأمر الله، لا يطمئن البال إلا بذكر الله.
لا تصلح الأحوال إلا بأمر الله، لا يطمئن البال إلا بذكر الله.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na silsila Huwa Allah na jina la leo Allatif jalla jalaluhu. Luqman al-Hakim alivyompa wasia mtoto wake alimwambia, ya bunayya innaha in takun mithqalu habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ard yati biha Allah inna Allaha latifun khabir. Yani iwe khardal, mustard ndogo haionekani, iwe juu ya jiwe, subhanallah, sawa iwe katika samawat au iko katika ardhi, Allah anataka kuileta ataileta. Kwa sababu nini? Allah latif khabir. Njooni leo tuzungumzie kwa jina ya Allah Al-Latif jalla jalaluhu. Jina ya Allah Al-Latif katika majina ya jamal, ya uzuri, na labda watu wengi hili jina iko karibu katika moyo wao. Daiman watu utasikia wanasema ya Latifu ya Allah, ya Latifu ya Allah. Ilikuja katika Qur'an Karim, Allah kaitaja mara 7 katika pahali pengi, lakini hili jina daiman linakuja na jina ya Allah Al-Khabir, na nilikwambieni katika darsi ya Al-Khabir. Na mara 5 katika subhanallah ilikuja katika surati Yusuf, na tutakuja kuzungumzia kuhusu surati Yusuf. Ibn Ata anasema nini? Anasema hamna mtu atasikia surati Yusuf ana huzuni ila moyo wake utapumzika. Allah Azza wa Jalla anasema fi al-Quran al-Karim, inna rabbi latifun lima yasha innahu huwa al-alimu al-hakim. Na anasema subhana, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Maana jina Allah al-Latif, ya kwanza, anna Allah Azza wa Jalla anajua katika vile vitu vyote havionekani, wewe havioni, Allah Azza wa Jalla anajua subhana wa ta'ala. Na maana latif, nikisema hii nguo latif, yani nguo nyepesi sana, hauihisi, yani ukivaa hauihisi, yani vile. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya bunayya innaha in takun habatun min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ard yati biha Allah inna Allaha latifun khabir. Subhanallah, Allah anajua, anayo ilmu kwa vitu vidogo sana havioni au havihisi. Ndio hivi tutakuja nikupe mithali ufahamu vizuri. Allah Azza wa Jalla anajua hata vile vitu watu hawavioni kwa macho. Mithal microbe au virus, subhanallah, Rabbil Alamin anajua namba zake ngapi, inafanya nini, vipi na zinafanya kazi. Bani Adam hajui. Mithali ingine, subhanallah, katika maji ya mwanaume kuna wale wanyama alhayawanat almanawiya, namba zake wanasema 40 milion, milioni 40, takhayal, katika ile time moja, subhanallah. Na khalaya za kichwa ya bani Adam zinafika 100 miliar, subhanallah, khalia asabia, na urefu wa mishipa ya kichwa inafika 20,000 mail. Allahu akbar, subhanallah. Lakini sisi hatuvioni wala hatuhisi wala havitutii kero, subhanallah. Kisha tunayo vile vitu feeling, fikra zako, feeling zako, Ndani yako moyo wako unazungumzia nini. Hizi zote Allah azza wa jal anazijua subhanahu wa ta'ala. Na maana ingine subhanallah, wanasema lutfu wujudillah, Allah azza wa jal subhanahu anasema la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Allah azza wa jal si hatumuoni subhanallah, wala hatumuhisi, lakini tuna feel subhana katika wujudu yake, na tunahisi kama yeye anatuona na anatulinda na anajua kila kitu tunakifanya katika siri na katika karibu ya watu subhanallah. Na yote hii sisi hatuhisi kama kuna mtu anakulinda au anakutizama au hii. Wacha hiyo, hata malaika wanaandika katika mkono wako wa kulia na mkono wako kushoto, pia hauhisi kwao. Malaika wale wanakuhifadhi subhanallah. Ukiwa unayo mtu anakulinda masaa na masaa, si utatia dhiki? Lakini subhanallah, hii yote wewe hauihisi. Allah azza wa jalla kakuwekea malaika wanakulinda. Yote allatif lutf, yani hauhisi kabisa. Na subhanallah, ukija pumzi zako hauzisikii sauti subhanallah. Watakhayal kama mtu tunatoa pumzi tunaisikia sauti, utaweza kulala? Utaweza watu wote wanatoa sauti? Haitawezekana. Moyo wako hausikii pia sauti ya moyo subhanallah. Ikiwa tunasikia hizi sauti zote, akili yetu ikiruka. Subhanahu allatif. Maana ya tatu, subhanallah, anafikisha ihsani yake kwa upolepole subhanallah. Hamna mtu anajua maslaha yako na kitu gani inakufaa na kitu gani hakikufai ila yeye subhanahu wa ta'ala. Hata mamako na babako na ndugu zako hawajui subhanallah kitu gani kiko mbele au kitu gani kitakudhuru au kitu gani kitakufaa ila yeye subhanahu wa ta'ala. Siku moja Sayyidina Ibrahim alayhi salam kaja mgeni kwake, na huyu mgeni alikuwa majusi. Majusi wale wanaabudu moto. Akamwambia slimu ndo nitakupa ugeni, yani nitakuweka katika ugeni. Yule majusi akaondoka. Allah azza wa jal kamletea wahi Sayyidina Ibrahim alayhi salam, akamwambia kama ya Ibrahim, mimi niko namtizama na namlisha huyu toka miaka 90, na yeye kwa ukufuru wake subhanallah. Sayyidina Ibrahim akahisi vibaya, akaenda akamwita, akamwambia Allah azza wa jal kamwambia nini? Akashangaa, vipi Allah latif, yeye ana maasi kakufuru, lakini Allah azza wa jal latif subhanahu wa ta'ala, akaslim. Pia subhanallah, katika fiqh yani kuna mambo mengi katika fiqh inayo lutf subhanallah. Kuna mathalan ikiwa vitu unahisi tabu, mtu mzima mathalan hawezi kuamka akachukua udhu akasali kila sala, yule mtu mzee mzee sana. Katika fiqh wanasema yeye anaweza kujmaa sala, yule mtu yuko juu ya kitanda na mzee sana, kwa sababu yeye anapata tabu aamke mpaka afike chooni mpaka asali mpaka yote tabu. Ona vipi taisir min Allah azza wa jalla. Na pia kuna qaida katika fiqh wanasema dharurat tubihu almahdhurat, yani mathalan niko porini na hamna chakula, hamna maji, hamna chochote, unaweza kufanya nini? Unaweza kula nyama ya maiti, yani maita, yule mnyama kafa, kwa sababu wewe uko ya utakufa ya nini, dharura hii. Au mathalan hamna maji, unataka kuchukua udhu, unataka kusali, akwambia fanya katika tayammum, katika mchanga. Subhanallah. Pia iko qaida katika fiqh subhanallah, inno ikidhiki inapanuka subhanallah. Na hii yote Allatif, Allah azza wa jal anatuonea huruma, anatuchukulia kwa upolepole, na sisi hata hatuhisi subhanallah. Na takhayal inna Allah azza wa jal alan katuambia tusali, nataka kukuonyesha vipi hata katika dini vipi Allah latif. Katuambia sala tano kwa siku na mchana, anataka sala tano. Hii sala tano zote hazichukui labda saa au aqal min saa. Katika masaa mangapi? 24.
Wewe takhayal akwambia hivi usali masaa 12 na upumzike masaa 12, utafanya nini? Hivi sasa watu hawasali, Allah yahdim, nasalullah salama, nasalullah salama. Vipi yani? Ona vipi Allah rahim. Sala moja haichukui dakika 10 au dakika na sunan. Subhanallah. Juu yake alivyokuja kutuambia anataka tufunge shahri Ramadhan katika asli ya miezi 12. Mwezi mmoja basi funga. Tukiambiwa tufunge miezi 6 mfululizo utafanya nini? Subhanallah, neema latif. Allah azza wa jalla katika zaka kakwambia hivi anataka 2.5 fakat katika pesa zako, na baada ifikie mwaka na baada ya mwaka, subhanallah, lazima ifike ile nisab, ndio hii zaka. Vipi ukiambiwa hivi utoe 25 au 30% au 40%? Watu sasa watoe zaka. Allah kakubali tauba. Ukisema tu ya Rab natub, ya Rab, moyo wako uko sadiq na ulimi wako unataja na unastaghfirillah azza wa jal na unaomba tauba, Allah anakubali. Vipi Allah azza wa jal akituambia tujiue nafsi zetu kwa sababu tutub kama alivyowaambia Bani Israili, ikiwa hamna mtu akitubu? Subhana latif biibadi. Na kuna maana ya nne pia, kuna ihsan alkhafi. Ihsan alkhafi ile ihsani yake hatuioni, subhanallah. Na katika hii dunia wewe ona nyuki, bila nyuki hatutakula matunda, kwa sababu yeye ndo nyuki ndo masuul kupeleka kulaqah ya matunda ya mwanaume, kupeleka kwa mwanamke ile matunda, maua. Subhanallah. Vipi? Na kuna mathalan unaona hasharat wengine au wanyama wengine unasema vipi hawa yani wachafu au wabaya au nini, mara nyingine panya au unamwona mdudu unasema kwa nini Allah ka khuluq huyu mnyama? Haujui sababu, lakini ukijua utashangaa. Na kama hayuko huyu wewe unamwona unamdharau, hii dunia labda itatokea kitu. Subhanallah. Na pia katika lutfi yake kwa abdi yake inu kaficha nani ataingia janna na nani ataingia motoni. Wakiwa watu wanajua khatima yao, huyu anaingia janna na huyu anaingia motoni. Ikiwa vipi hali yetu? Ibn Battal anasema nini? Allah azza wa jal kawacha mwisho ya amali yetu kaificha, na khatima yetu naye ataingia janna na ataingia nar. Wanakuambia kwa sababu yule mtu ataingia janna atafurahi, atapata kibir, atajiona nafsi yake na hatamalizia. Na yule mtu ataingia motoni atasema khalas, atafanya ubaya zaidi ya ubaya wake na atakuwa na dhulma zaidi ya dhulma yake. Subhanallah, ndio hivi Allah azza wa jalla kaficha ajali ya kufa. Bani Adam akiwa anajua siku yake atakufa, ataishi miaka labda kabla ya miaka 10, naye analia analia analia, atakuwa anajua khalas ajali itakaribu, ajali itakaribu. Subhanallah, na maisha haitakuwa inayo tamu, wala hataoa wala hataleta wala hatafurahi wala hatafanya chochote. Na hii lutfu Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla pia subhanallah kakufichia, kakusaulia zile madhambi uliyafanya. Takhayal, kila dhambi unaifanya unaikumbuka, unaikumbuka, maisha yako yote itakuwa katika majuto tu. Allah azza wa jalla mara nyingine anachukua pesa zako labda unazifanya katika haram au kitu, au unataka kupata cheo, ana kitoa haukipati, unakaa hazini wewe. Lakini ukijua labda hichi cheo kikupeleka katika jela utasema alhamdulillah, au hii mali ikikuingiza motoni utasema alhamdulillah. Allah azza wa jalla katika alhadith anasema anamprotect mu'min katika duniani kama vile sisi tunavyoprotect wagonjwa wetu, ile chakula inamdhuru au akinywa kitu kinamdhuru, tunaogopea. Allah anamprotect mu'min, Allah anamwonea wivu mu'min. Subhanallah. Min lutfi llah pia alkhafi, subhanallah, ino anashusha musiba na anakushushia musiba kisha anakuachia takhfif. Baada ya muda unahisi wa ila ikiwa ile pain na maumivu ya musiba utakuwa hautahisi raha duniani.
Na pia anakushushia ile musiba na anakuambia thawabu yako. Kwa nini anakuambia thawabu? Kwa sababu anataka ufike katika daraja kubwa sana. Ibn Qayyim anasema nini? Qadhaa yote, subhanallah, ajali yote kheri. Yule nani inakuwa kheri kwa nani? Yule akipewa anashukuru na anasubiri, hii yote itakuwa kheri kwake. Pia min lutfi llah azza wa jalla wanakuambia subhanallah, ina ikishuka ile musiba anakuacha useme ya Rab, hii nataka mi thawabu, nitasubiri kwa sababu nipate thawabu na sintafanya na sintakufuru. Kwa nini? Anakuletea ile yeye subhanahu wa ta'ala anakuletea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama watataka wale watu duniani hawajapewa balaa wala mitihani wapewe mitihani, na hii mitihani hata ngozi yao ikuruzwe, subhanallah, na ikatukatwe hiyo ngozi na bimaqarid, kwa ile kuona vipi wale thawabu kubwa wanapewa wale watu walipewa mitihani duniani. Ibn Fudail ibn Iyad anasema nini? Anasema Allah azza wa jal akitaka kumsafisha abdi yake na kumweka daraja kubwa, anamletea mtu anamdhulumu. Ya Allah, mtu akikudhulumu unakaa una dhiki una nini, lakini utasubiri utasubiri, kisha Allah anakupeleka daraja kubwa. Allah azza wa jal mara nyingine anakuwekea maasi, unataka kufanya lakini anakutoa usifanye ile maasi, maana sababu zote inahitajia yani ikiwa kwa akili utaifanya ile maasi, subhanallah, lakini anakutoa, anakuondolea ile usifanye maasi, na juu yake anakupa dua, kama vile Sayyidina Yusuf alayhi salam. Sayyidina Yusuf alayhi salam, mke wa Al-Aziz, alikuwa anataka yeye, anamtaka yeye mwanamke mzuri, ana mali, ana jah, na Sayyidina Yusuf shabab, subhanallah, iko shahwa. Kwa hiyo Allah maa anno hii hajamwacha afanye maasi, maana sababu zote zina kwa mtu kawaida, yani hamuogopi Rabbil Alamin, anaweza kudondoka katika hii maasi. Juu yake akamwacha aombe dua pale pale, akasema wa illa tasrif anni kaiduhun asbu ilayhun wa kun min aljahilin. Allahu akbar. Allah akimpenda abdi yake mu'min, ona vipi anamlinda, anamtizama, hata akimpa maasi hamwachi afanye. Pia min lutfi llah azza wa jal, subhanallah, inno anaweza udondoke sasa katika maasi, ufanye ile maasi, lakini inakuwa hii maasi ufunguo wa hidaya yako na unakuwa dhalili kwake. Subhanallah, unalia, unataka Allah kughufirie. Ibn Qayyim anasema nini? Fa idha arada Allahu bihadha alabdi khairan, akitaka kwako kheri anakuacha ufanye dhambi kwa sababu uvunjike, urudi, utubu. Allahu akbar. Kwa sababu mara nyingine ile dhambi unakuwa unahisi dhiki sana, hamna kitu itakutoa katika hii dhiki ila tauba na kurudi ila Allah azza wa jalla. Subhanallah, ikawa kheri ile dhambi kwako. Pia min lutfi Allah azza wa jalla, mara nyingine unadondoka katika dhambi, lakini anakupa utubu, ulie, ujihisi majuto, subhanallah, na unakuwa katika hadhari usidondoke tena katika yale madhambi uliyofanya. Pia maana ya tano, subhanallah, anakuyasiria sababu zote. Akitaka kukupa kheri anakuyasiria zile sababu zije, na akitaka ufanye mema zitakuja mpaka chini yako, na akitaka riski itakuja, subhanallah, na yote inakuja kwa mashia ya Allah azza wa jalla mwenyewe akitaka. Inna rabbi latifun lima yasha, subhana, yeye akitaka time yake, time gani anataka na vipi itaileta yeye, Allah latif, inna rabbi latifun lima yasha. Pia subhanallah, Sayyidina Yusuf alayhi salam tukija kuona alisema hii inna rabbi latifun lima yasha mwishoni pale alivyoona maisha yake baada ya tabu yote kayapata ikaishia vipi, ndio hivi kasema inna rabbi latifun lima yasha. Subhana, Anaishusha mitihani unaambiwa, lakini anajua daraja ya nguvu ya kila mtu. Wewe ona katika stori ya Sayyidina Yusuf alayhi salam, alivyodondoshwa katika kisima alikuwa Yusuf mtoto, na alivyoingia katika jela alikuwa Yusuf kashakuwa nabii, na alivyopata ufalme kawa Yusuf Siddiq, kwa sababu asipate fitna ya mali na jah. Jina ya Allah, ukiamin kwa jina ya Allah Latif, mafrudh ndani yako mambo mengi yatachange. Kwanza nia yako itakuwa nia safi, kwa sababu unajua na Allah Azza wa Jalla anajua kila kitu, vipi vidogo havionekani, atakuwa anaona moyo wako. Kwa hiyo utakuwa unaogopa. Kitu cha kwanza utasafisha moyo wako na chuki na ghil na hasad na shirk na mambo Allah Azza wa Jalla yuko anayaona subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii ndio inaonekana kwake. Allah anaona moyo zetu, utaisafisha hii moyo na utakuwa unajihasib nafsi yako kabla ifike siku ya hisabu. Pia yule anaamin kwa jina ya Allah Latif jalla jalalu anakuwa latif. Allahu akbar! Vipi utakuwa latif? Unakuwa latifu kwa watu, unakuwa mlaini, unakuwa unawachukulia kwa upolepole. Subhanallah. Allah azza wa jalla kamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fabima rahmatan min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Subhanallah, rahma, uwe mtu laini, uwe mtu mwepesi, uwe mtu sahel, uwe mtu so mgumu, watu wanakuogopa, hawataki hata hawawezi kuzungumza na wewe. Rahma min Allah, uwe wewe uwe laini, uwe unasikiliza, uwe mtaratibu. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Sayyida Aisha akamwambia, ya Aisha, inna Allah rafiq, Allah rafiq, anapenda polepole, anapenda wale watu wapole. Subhanallah, mpole, Allah mpole, na anapenda rifq, na hamna mtu anapewa rifq ila anapewa thawabu, hampi mtu yote. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith, na hii hadithi inatisha, anasema Allahumma man waliya min amri ummati shay, yule mtu anapata cheo fulani katika umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwafanyia watu magumu, Allah ajalie maisha yake magumu, a'udhu billah. Na yule mtu kashika cheo katika umma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa mwepesi, anawasahilia watu, na yeye mlaini kwao na karibu nao, Allah azza wa jalla awe rafiq, awe naye mpole na amsahilie mambo yake. Na hii inatisha yale watu wanafanya kazi wakumbuke hii hadith, kwa sababu wasiwafanyie watu mambo yao magumu na watu mpaka wanapata tabu. Na katika hadithi ya Tirmidhi, subhanallah, yule mtu anapewa rifq, rifq upole na ulaini, anapewa kheri nyingi. Allahumma atupe rifq ya Allah ya Latif. Na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni kuambieni nani moto haram kwake haingii, yani nani? Akasema kullu qarib hayyin sahl, kila mtu karibu kwa watu, hayyin mlaini, sahl mwepesi na easy, yani hafanyii watu mambo yao magumu yawe. Yule mtu anaamin kwa jina ya Allah Al-Latif subhanahu wa ta'ala, kitu cha kwanza utakuwa unayo tadabbur katika hii dunia kwa nafsi yako. Vipi ulivyokuwa mtoto ndani ya tumbo ya mamako, vipi Allah kakuhifadhi, kakupa chakula katika kitovu, baadaye inakatwa ile kitovu, anakufundisha vipi unywe maziwa ya mamako, vipi utoke katika hii dunia. Subhanallah, muujiza. Allah azza wa jalla latif, yanatoka maji moja mvua, lakini katika ardhi unaona miti, unaona maua kila namna na kila aina na matunda. Subhanallah, ndio hivyo Allah azza wa jalla akasema, alam tara anna Allaha anzala minas samaa ma'an fatusbihu al-ardha mukhdarra inna Allaha latifun khabir. Kaimalizia kwa latif, anashusha mvua na ardhi inakuwa green. Allah latif khabir, Allah latif, anampa riziki.
Inna wallahu latifun biibadihi yarzuqu man yashau wa huwa alqawiyyu alaziz. Allahu akbar. Allah latif anampa riziki yule mtu, mtu yote anamtaka anapewa riziki yule, na latif anajua huyu mtu anastahiki hii riziki na itamfaa, na huyu mtu haiwezi kumfaa. Yule mtu ana amin kwa jina ya Allah Latif. Subhanallah, ikishuka musiba anasalim. Subhanallah, anajua kama Allah azza wa jal akinipa hii mitihani kwa sababu anipe daraja kubwa, na anajua hizi mitihani ndani yake, mitihani na mabalaa ndani yake kheri na riziki kubwa. Subhanallah, unaweka dhani nzuri kwa Rabbil Alamin na unazidi kumpenda subhanahu wa ta'ala. Pia unajua unakaa unafikiria, unasema manabii wanipata mamitihani, tukiaona mitihani migumu manabii wanipata, lakini ndani yake kheri na mwisho wake kheri na kufikia ile saada na maisha mazuri duniani na akhera na daraja kubwa. Tuniona mwisho zao vipi zilikuwa. Pia unajua kama hii mitihani haitakuwa lazima itaisha na lazima itakuwa mwishoni wake kheri. Moyo wako inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, itakuja yusur na itafarijika na nitapata, nitakuwa happy na furaha itakuja lazima min Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla anasema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, msichukie kitu na hii khairi yenu. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na msipende labda mnapenda kitu na hii shari. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, Allah azza wa jalla anajua na nyinyi hamjui. Sayyidina Yusuf alayhi salam alisema mwisho ya sura Alhamdulillah, mwisho wa sura Yusuf akasema alhamdulillah alladhi akhrajani min as-sijn wa jaa bikum min al-badu min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha. Subhanallah, kamletea ufalme na jaa baada kutupwa katika kisima na baada kuingia jela na baada kumsingizia vitu hajakifanya na baada balaya na mitihani na awe mbali na familia yake na baba yake miaka mingi, lakini ikawa hii sababu awe apate ufalme na awe nabii na awe na hikma na awe Yusuf as-Siddiq alayhi salam. Kwa sababu hivi kasema kwa kila mtihani nipita kwake, na katika sura kaimalizia inna rabbi latifun lima yasha innahu huwa alimun hakim. Allah azza wa jalla anakuletea kheri bila kwa njia hauwezi kudhania na njia hauwezi kuifikiria, na kwa uwepesi sana bila kuja katika akili yako. Na subhanallah, mwisho wa maneno yangu, man lamaha khafiya lutfi, yule mtu atafahamu lutfi yake na uwepesi wake subhana katika ajali na qadha na qadar, ataridhika kwa kila radhiya bijamii fi'li, ataridhika kwa kila vitendo Rabbil Alamin anamfanyia. Na wanasema ulama, lutfuhu yajri, lutfi yake naenda, yani qadha yake kwa lutf, kwa uwepesi bila we kuhisi. Wa abduhu la yadri, na abdi yake hajui. Jina ya Allah Latif, ya Latif ya Allah, ultuf fina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma innaka latif lima tasha wa anta al-alim al-hakim. Irfa anna al-bala wash-shaqa wa'idna min ash-shaytan ar-rajim. Allahumma altuf bina fi taysir kulli asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Was'aluka al-yusra wal-mu'afata fi ad-dunya wal-akhirah ya latif ya Allah. Allahumma ya latif ultuf bina fi umurina kullaha kama nuhib wa khairun mimma nuhib. Wa salli Allahumma wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.